Haya, funika macho yako sasa, tushukuru Mungu tuanze. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya vile ambavyo umekuwa mwaminifu na mwema kwenye maisha yetu. Leo tena umetupa nafasi ya kukusanyika hapa ili tuweze kujifunza neno lako, kile ambacho umekusudia tuweze kupata siku ya leo, tuweze kukipata kikamilifu. Lakini si tu kukipata, lakini pia kikageuze maisha yetu na kutupa tazamo mpya juu ya mwenendo halisi wa maisha yetu kiroho na kimwili pia. Kila mmoja ambaye amepata wasaa wa kuwepo hapa, namweka mbele zako Baba yangu, nikiamini unacho chakula kwa ajili yake, hatarudi kama alivyokuja, bali kuna kitu ambacho utaachilia kwenye maisha yake. Nawaleta mbele zako wote na kuomba rehema kwa ajili yao na kwa ajili yangu. Kama kuna maeneo lolote ambalo tumeenda kinyume na mapenzi yako, tukakukosea, tukafanya mambo yasiyokupendeza, tunaomba uturehemu na kutusamehe na kutuosha kabisa. Tupe neema ya kuisikia sauti yako na kuielewa, lakini zaidi ya yote ukageuze maisha yetu, tusiwe tu Wakristo ambao tunakusanyika kanisani lakini hatubadiliki. Badala yake tukawa Wakristo ambao tunapata muda wa kukusanyika kukusikia, lakini pia na maisha yetu unayageuza na kuwa maisha yenye shuhuda ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali popote ambapo tumekukosea kwa mawazo yetu, kwa namna yoyote ile, tukaenda kinyume na mapenzi yako, Baba yangu, naomba utusamehe. Tupe nafasi tena siku ya leo ya kuisikia sauti yako na kujifunza kutoka kwako, ili kusudi kila mtu aliyekuja hapa asihesabu kama amepoteza muda, bali aone kitu cha maana ambacho amekipata kutokea hapa. Ninajua kuanzia leo kuna watu magonjwa hayatawaonea tena. Nafahamu baada ya leo kuna watu mikosi haitawafuata tena. Nafahamu baada ya leo kuna watu bahati mbaya hazitakuwa sehemu ya maisha yao. Nafahamu kuna watu baada ya leo wataishi wakiwa na mtazamo mpya juu ya uhalisia wao katika Kristo Yesu. Najua kuna watu baada ya leo watajua wao ni kina nani na maisha yao yanabadilika kuanzia sasa. Vitu vipya vinazaliwa na kuumbika ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba haya nikiamini Baba umenisikia. Amen. Nisikize vizuri. Ni hatari kubwa kwa mtu kusema ameokoka alafu maisha yake yakawa sawa sawa na watu ambao hawajaokoka kwenye maeneo yote yanayohusu maisha. Nimetumia neno ni hatari kuonyesha kwamba ni hatari kweli. Lakini narudia kusema hivi, ni jambo la ajabu na la kushangaza kwa Mkristo yote ambaye Kristo yuko ndani yake alafu akawa na mfumo wa maisha ambao ni sawa sawa na mataifa au mtu ambaye Kristo hajawa ndani yake. Mara ya kwanza nilisema ni hatari kuonyesha hatari, si ndio? Mara ya pili nakwambia ni jambo la kushangaza. Sasa hatari na mshangazo vikiunganishwa, maanake ni kwamba ni jambo ambalo si la kawaida. Hatari ikionekana watu hushangaa kwa sababu ni hatari, si ndio? Tukiona ajali lazima tushangae kwa sababu ni hatari. Lakini tukiona gari imepaki na pakia watu wanaondoka, tutashangaa kwa sababu hakuna hatari. Kwa hiyo narudia kusema hivi, ni hatari kubwa sana kwa mtu yoyote ambaye Kristo yuko ndani yake, amempokea Kristo Yesu vizuri, alafu huyu mtu ambaye amempokea Kristo, mfumo wake wa maisha, tabia zake, mienendo, mpaka muonekano wa nje vikawa sawa na mataifa. Hiyo ni nini? Ni hatari. Na kwa sababu ni hatari, pia ni jambo la kushangaza kwa Mkristo yoyote kuwa na tabia, muonekano, matokeo yenye kufanana na watu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza tumeambiwa mtu akiwa ndani ya Kristo, Amekuwa kiumbe kipya, alafu si tu kiumbe kipya, alafu ya kale yamepita, yapi yamekuwa mapya? Kiumbe kimekuwa kipya au hayo ya kale yamekuwa mapya? Si tusome, si tunayo Wakorintho wa pili 5:17, tusome. Nataka tuone vizuri. Yaani hii ni shule ambayo inakufanya wewe unakuwa mtu wa aina yako. Mwalimu, listen, if you understand what I'm teaching, this can transform you from a normal man to be a very supernatural man. You will operate in a way men will come to study you and then they will never get the answer. Twende, inasemaje? Anthony, mimi nakupa siri ambazo zinanifanya mimi ni zaidi ya profesa. Yaani profesa akikaa hapa na mimi tukianza kuongea, naongea senses. Daudi anasema nina akili nyingi kuliko wakufunzi wangu. Hizi akili si za shule. Ni akili ambazo zinatokea Zion alikomuumba. Tulisoma juzi kwenye andiko kwenye Korinto, inasema ni nani awezaye kuchunguza nia ya Kristo? Sisi tunayo nia ya Kristo. Maanake wewe unahitaji kujifunza nia ya Kristo kwa sababu gani? Unayo. Huhitaji kuchunguza nia ya Kristo kwa nini? Unayo. So nataka nikupe vitu ambavyo vinakufanya unakuwa mtu bora kuliko bosi wako, meneja wako, mtu yoyote kwenye dunia, kwa sababu uwezo wako wewe si wa dunia hii. Kwa hiyo ukinisikiliza usipoteze muda. Umetoka huko mpanda magari umekuja hapa. Si deal na watu hapa, na deal na mtu. Umesikia? I don't deal with men, I deal with man. Si deal na watu, na deal na mtu. Na deal na wewe peke yako, na yule peke yake, na yule peke yake. Kwa hiyo unisikilize vizuri, alafu jichunguze, alafu kitoka hapa kafanya mabadiliko. Twende tusome. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, huyo mtu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. So kinachokuwa kipya ni kipi? Ni ya kale au ni mtu? Kuna vitu viwili hapo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tunampata mtu ambaye ni kiumbe kipya mara tu baada ya kuwa ndani ya Kristo, amekuwa mtu kiumbe kipya. Alafu nakwambia hivi, baada ya yeye kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, hayapo tena, alafu hayo ya kale yamekuwa mapya. So tafsiri yake nyepesi ni ipi? Ya kawaida ili uelewe. Huyu mtu zamani magonjwa yalikuwa ni sehemu ya maisha yake, kukataliwa kulikuwa ni sehemu ya maisha yake, bahati mbaya ni sehemu ya maisha yake, umaskini ni sehemu ya maisha yake, vitu ambavyo vinamkwaza na kumfanya na kuwa na stress vimekuwa ni sehemu ya maisha yake kwa muda mrefu. Lakini leo eti kwa sababu amekuwa ndani ya Kristo, huyo ambaye magonjwa alikuwa ni sehemu ya maisha yake amekuwa kiumbe kipya. So jana alikuwa mtu wa kuteswa na kansa, jana alikuwa na pressure, jana alikuwa mtu ana mambo mengi yanayomtokea, miscarriage, bahati mbaya, anakataliwa, ni jana. Leo ameokoka binafsi, yule mtu amekuwa kiumbe kipya tayari, sio yule wa jana tena, no, amekuwa mpya. So kansa kama ilikuwa inakuja mwezi wa 4 kugonga, au pressure au ugonjwa fulani, mwezi wa 4 ugonjwa kuja kugonga, haukuti mtu yule ambaye umezoea kumkuta. So ugonjwa unakuta kiumbe kipya. Na ndio maana kuna familia ambazo kila mwezi fulani kuna mtu anafariki, kila mwezi fulani kuna mtu anafariki. So wanajua wazee kwamba anayefuata ni fulani. Ikitokea umekutana na Yesu hapa katikati, ghafla mambo yamebadilika. So kifo kikija kugonga kwenye familia yako, kinakuta wewe sio wa aina yao tena, wewe sio ukoo wao, ndani yako kuna DNA nyingine imewekwa, kuna kitu kipya kimewekwa, hicho kinakutofautisha wewe na wale wengine. So hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye namba moja amekuwa kiumbe kipya. Alafu mambo yake ya zamani ikiwemo umaskini, magonjwa, bahati mbaya, kuto kupata nafasi, fursa mbalimbali, vyote vimepotea. Tunaanza upya. Lakini huu upya hautakuja kama nia ya Kristo haijaumbika ndani. Kwa sababu vitu vinaanzia kwenye nini? Kwenye nia, mind. Sasa baada ya somo hili nataka wewe ujue Yesu anaweza kufanya nini na wewe. Sio na mchungaji, sio na nabii, na wewe personally, wewe as a person, kama mtu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini kiumbe kipya? Kiumbe cha zamani, dhambi ilikuwa ni kitu nashindana nacho. Kuacha dhambi ni ngumu, kuacha uongo ni ngumu, kuacha uzinzi ni ngumu. Kwa nini ni ngumu? Kwa sababu ni kiumbe cha zamani.
Nature ya dhambi iko ndani yako kiumbe bado. So una struggle kuacha dhambi. Leo umeokoka, uko vizuri na Mungu, umepiga miezi mitatu, umeanguka. Baba naomba unisamehe, unasamehewa, unajikongoja tena. Hapo mbele umeanguka tena. Kwa nini? Bado hujawa kiumbe kipya. Yesu akiingia ndani yako, wewe huhitaji tena kuwekewa mkono kuambiwa katika jina la Yesu shinda dhambi. No, unasema nilikuwa mtu wa kuanguka kwenye uzinzi. Kuanzia leo roho ya uzinzi, tabia ya uzinzi katika jina la Yesu nakukanyaga, hautanitesa tena. Unasonga mbele. Yule mrembo ambaye ulikuwa ukimuona unasisimkwa, leo hata ukiletewa hivi unamwambia dada shalom, Bwana Yesu asifiwe, Yesu anakupenda. Mwenyewe anashangaa, ukinionaga unapagawa. Leo kulikoni? Si wewe tena, umekuwa kiumbe kipya. Ai. So mtu yote ambaye ana struggle na dhambi, maana yake bado hajawa kiumbe kipya. Mtu ambaye bado magonjwa ni sehemu ya maisha yake. Kuna ugonjwa wa kawaida wa utukufu wa Mungu, kuna ugonjwa kuwa sehemu ya nini? Ya maisha. Hivi unajua hilo eh? Yaani ugonjwa umekuwa ni sehemu ya maisha, umezoea. Yaani jamani, mimi kila baada ya muda fulani, kwa mfano kwa dada, kila kwenye mzunguko wa mwezi lazima niumwe. Imekuwa ni nini? Ni kawaida. So hiyo hali imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Ni kabla Yesu hajaingia ndani yako. Akishaingia, ya kale yamepita, wewe si yule tena, umekuwa kiumbe kipya. Unadhani ni story? Sio story, ni uhalisia brother. It's a reality, ni ukweli. Yesu hadanganyi. Nakwambia kitu ambacho ukikiamini na ukikiishi leo, mambo yote yanabadilika kuanzia hapa. Fika mahali huyu Yesu anakuwa halisi ndani yako, anaumbika ndani yako, anakuwa kitu, something that can be spoken by people. Yani kitu ambacho watu wanaweza kukizungumza kwamba tunamfahamu Ernest bwana, lakini hii miezi mitatu hatumuelewi, ni kama amebadilika. Wameona nini? Kuna kitu kipya kimeumbika ndani yake. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama, yeye amekuwa kiumbe, alafu si tu kiumbe kipya, ya kale yamepita. Ya kale ni yapi? Nimesha kuambia ya kale ni yale yote ambayo ulikuwa na struggle nayo. So ni jambo la ajabu na la aibu tabia uliyokuwa nayo kabla ya Yesu kuingia ndani yako kuendelea kubaki na wewe. Ni jambo la ajabu na la aibu. Kwa lugha nyepesi ni matusi kwenye ufalme wa Mungu kwamba huyu Yesu hawezi kubadilisha maisha ya mtu. Siwezi kuingia na HIV kwa Yesu nikabaki na HIV. Siwezi kuingia na kansa kwa Yesu nikabaki na kansa. Yesu ni mwongo? Yesu sio mwongo. Amesema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hayo ya kale ni yapi? Kansa iliyokuwa nayo, pressure iliyokuwa nayo, tatizo la figo iliyokuwa nalo, ugonjwa wa tumbo uliokuwa nao, hayo ni ya kale, yalikuwepo kabla ya Yesu hajaingia ndani yangu. Yesu akiingia ndani yangu yote yanabadilika na kuwa mpya. Sisi tunayo elimu zaidi maprofesa na watu wenye maelimu makubwa. Profesa anampima mtu kama daktari, anasema hawezi kuzaa, kwake imefika mwisho. Alafu here comes a man, mtu tu wa kawaida anakuja anasema hivi, mama ana shida gani? Anasema sizai. Kwa nini? Sina kizazi. Wamenipima wamesema sina kizazi. Wanasema Baba, katika jina la Yesu, wewe unayeumba vitu ndani ya watu, weka kizazi kipya. Baada ya muda mama anabeba mtoto. Hii haisomewi degree, hii ni ndani yako, hauhitaji kitu kingine zaidi. Yesu akiwa ndani yako anatosha. Haleluya. Hizi ni shuhuda ambazo zikubadilishe mtazamo wako. Profesa amesoma miaka na miaka, lakini anasema hivi, mama, kwa utaalamu wangu hapa ni mwisho. Na wewe unajua ni mwisho, lakini unatokea wewe mtu wa kawaida, sio profesa, sio una degree yoyote, eti una kitu kimoja tu kiitwacho nini? Kristo. Unasogea namna hii, huna hata kipimo. Unamwambia mama, una shida gani? Anasema sizai. Hii haihitaji uwe nabii. No, wewe kama ulivyo. Unasema unaamini Yesu anaweza kukupa mtoto? Ndio. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa mtoto anaumbika ndani yako, mfumo wa uzazi unaumbika ndani yako, utazaa mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Alafu tunaondoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, katumbo haka hapa. Kametokea wapi? Kwenye degree? No, kametokea wapi? Sema Zayo. Sio kama unaelewa. Na ndio maana mtu aliyeokoka ni mtu hatari sana ambaye dunia inamuogopa. Wewe jiulize, kwa nini waliokoka wanapigwa vita? Yaani leo hii baa ikifunguliwa ikipiga muziki mpaka asubuhi watu hawashtuki. Kanisa ikifunguliwa watu wakianza kuomba, watu wanapiga kelele. Kwa nini? Wanaogopa nini? Kuna kitu ambacho dunia haikielewi ndani yetu. There is something. Kuna kitu ambacho kikikaa ndani yako, shetani anakuwinda usiku na mchana akutoe kwenye hicho, kwa sababu anajua hatari yake. Hatari yake kina uwezo wa kubadilishia maisha ndani ya muda mfupi. Wagalatia 2:20 20. Anasema hivi, I have been crucified with Christ and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Nisome kwa Kiswahili. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Swali langu ni hili. Mbona mimi sijai kusulubiwa? Mbona mimi sijai kusulubiwa? Mimi sijai kupelekwa msalabani. Akisema nimesulubiwa pamoja na Kristo anamaanisha nini? Mbona mimi sijai kusulubiwa? Twende. Anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Turudi hapa juu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili huu ambao unauona katika mwili, naongea, huu uhai naongea ni uhai ambao katika nini? Kuna uhai katika wiki iliyopita tulijifunza aina tatu za uhai. Kinachofanya hapa na uwezo wa kutembea kama hivi, naongea na wewe, ni uhai katika nini? Katika damu. Uhai katika damu ndio unanifanya mimi natembea hivi, naongea na wewe, kwa sababu damu inatembea ndani yangu. Damu ikiganda hapa, hata kama na upako mkubwa kiasi gani, mfumo wa dunia unanikataa, nitaishi, lakini nitaishi rohoni, si ndio? Ndio maana mifupa ya Elisha ilikuwa na uwezo wa kufufua mtu, lakini yeye mwenyewe amekufa kwa sababu damu hamna. So kuna uhai katika damu, kuna uhai katika nafsi, alafu kuna uhai katika roho. Sasa anasema hivi, huyo mnayemuona sasa, maana yake huu mwili huu unaouona sasa hivi, anazungumza hapa, anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Uhai nilionao katika mwili ninao katika imani. Maana yake nini? Uzima huu huu unaouona ndani yangu, uzima huu huu. Mimi ukiniuliza Dennis, hapo ulipo unasikia kichwa kinauma? Hapana. Miguu? Hapana. Tumbo? Hapana. Macho kipofu? Naona. Masikio nasikia. So uhai nilionao katika mwili ambao unauona na uwezo wa kutembea hivi, napiga movement, nabeba mizigo, naongea, huo uhai pia ninao katika nini? Katika imani. Maana yake nilivyo hivi hivi unavyoniona hivi nimekamilika, na napaswa pia kuwa hivi niliyekamilika katika roho, ndo katika imani sasa huko, si ndio? Kuna namna tumbo litasikia njaa, litahitaji kula. The same katika roho, utu wako wa ndani, kuna muda unahitaji nini? Kula neno la Mungu. So kama huu mwili nikiunyima chakula nadhoofika. Wewe katika roho tena ukikosa neno la Mungu unafanyaje? Unadhoofika, si ndio? Ukinifumba macho na mimi ukaniambia tembea, naweza nikafika salama kweli? Siwezi. Rohoni pia hivyo hivyo, uhai katika roho, katika imani. Ukifungwa macho ya roho huoni, huwezi kupenya kwa sababu umezuiwa, huoni, si ndio? Nisiposikia taarifa fulani nitakuwa nyuma ya muda. Sijui nani ni rais wa leo, sijui nini kinaendelea. Kwa nakuwa nyuma ya muda kwa sababu sina ninachosikia. Sisikii mabadiliko yanayoendelea. Ukiniuliza huu ni mwaka gani? Sijui kwa sababu sijasikia, sijaona. So nakuwa nyuma ya muda. Rohoni pia usipokuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, usipokuwa na uwezo wa kuona, unakuwa nyuma ya muda pia. Maendeleo yanakuwa ni sio sehemu yako kwa sababu uko nyuma ya muda, hujui kinachoendelea. Sio kama ile andiko umelielewa? Uhai nilio nao sasa katika mwili ninao pia katika imani ya mwana wa Mungu ambaye yeye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Sasa tuone, najuaje kama Kristo halisi yuko ndani yangu? Nitajuaje sasa? Pengine nimeokoka lakini sijijui. Kuna watu wanaamini kuokoka ni kwenda kanisani Jumapili, wakishatoka ibada ni watu wa kawaida. Ndio maana kuna watu wananitafuta, "Prophet, naomba uniombee." Unamwambia umeokoka, anakuambia nenda kanisani. No, umeokoka. Neno umeokoka anamaanisha Kristo halisi yuko ndani yako. Kama Kristo halisi yuko ndani yako, sihitaji kukuombea kwa sababu najua aliye naye mimi yuko wapi. Kwa hiyo ninachokifanya nakupa nini tu? Maelekezo kwamba kwenye hili fanya hivi na hivi na hivi. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kama tusipojua haya na kueleza sasa, tutakuwa watumwa kwa muda mrefu, walokole wenye miaka mingi, lakini hatuna mabadiliko yoyote yale ambayo dunia inatutazama na kujifunza kwetu. Amen. Amen. Yesu anapokuja ndani ya mtu, Yesu anapokuja ndani ya mtu, maisha yake hayawezi kuwa ya kawaida au kuwa yale yale. Yaani hii teacher, you have to make sure you understand it. When Jesus comes in a man, He will never let your life remain the same. Hata ruhusu maisha yako ya kawaida. Hii ni point ya msingi. Yesu akiingia ndani ya mtu hawezi kuacha maisha yake kabaki yale yale. Hii sahau, haiwezi kutokea milele. Hakuna mtu aliyempokea Yesu na maisha yake kawa yale yale. Ukiona umempokea Yesu maisha yako ni yale yale, huyo sio Yesu. Huyo ni Yesu yule wa nchi gani? Wa Brazil. Sio Yesu halisi mwana wa Mungu. Kuna Yesu wa Brazil, mchezaji wa mpira wa Jesus. Achana huyo. Yaani kama eti umempokea Yesu alafu eti Jesus has entered inside of you, then you have the same life as you used to have. That's not Jesus. Huyo sio Yesu mzee. Ni Yesu gani unampokea afu eti maisha yako yanakuwa yale yale? Haiwezekani. Brother, Petro unamjua? Alikuwa nani? Mvuvi. Petro alikuwa mvuvi, mtu wa kawaida. Baada ya kukutana na Yesu, Petro baadaye anaambiwa mtu amekufa. Mtu ambaye alikuwa ni mvuvi, hajasoma, hana degree, hana masters yoyote, anaambiwa Tabitha amekufa. Jamaa anasema twendeni, anafika nyumbani. Eti hasemi nina degree ya kufufua. Anajua kuna kitu anacho huko ndani. Anasema Tabitha inuka. Mtu anainuka. Mzee, hii kitu ameipata kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam? No. Yesu ameingia ndani yake. So hii kuambia Yesu akiingia ndani ya mtu, maisha yake hayawezi kuwa yale yale, lazima yabadilike. Lazima yabadilike. So unajuaje kama Yesu yuko ndani yako? Yaangalie maisha yako nyuma, angalia maisha yako baada. Kabla Yesu nilikuwaje? Mimi Dennis kwa mfano, kabla ya Yesu labda nilikuwa mtu wa totos. Dada mrembo akatishi mbele yangu, ni kabla ya Yesu. Leo Yesu ameingia, nikimwona dada mrembo, ile akili ya kumfuata kumtongoza hainijii tena. Naanza kuwaza kumhubiria Injili. Hivi nafanana na yule kweli? Zamani kiu ya pombe hainitoki. Nikiwa na stress nawaza pombe, hiyo ni zamani. Nikiwa na hela nawaza starehe, hiyo ni zamani. Leo hii fedha yangu nawaza kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, nawaza kujenga nyumba, nawaza kusaidia watu, nawaza kufanya maendeleo. Hivi mimi ni sawa na yule kweli? Hapana. Zamani ukinikwaza ni matusi, maneno, vurugu kabla. Leo nimeokoka ndani yangu, nikikwazwa ikinifika hapa natamani kuongea, kuna kitu kinaniambia no, uwe na kiasi. Kiasi ni sehemu ya tunda la Roho. Ghafla najikuta najizuia, mimi ni sawa na yule kweli? So Yesu akiingia ndani ya mtu, maisha yake yanabadilika, anakuwa na mtazamo mpya, tabia mpya, mwenendo mpya. So unajuaje kama Yesu yuko ndani yako? Lazima uangalie kwanza tabia zako za mwanzo. Jiangalie mwanzo na leo, uko sawa? Jicheki tu mwenyewe. Mimi wa miaka miwili nyuma na leo, hivi niko sawa kweli? Hii ni wewe. Hii hauhitaji mtu mwingine. Hii ni wewe. Kuna watu leo wanasema wameokoka, lakini wana maboyfriend na magirlfriends na wanakutana na sexy, wanakutana kimwili na wanasema wameokoka. Brother, hao hawajaokoka, hao ni waongo tu. Ukiokoka hiyo kiu inaondolewa. Unakuwa na muda wa kusubiri, na unajua nasubiri kwa sababu sitaki kuchafua hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini tunao waimbaji, tunao mabinti wazuri kanisani na vijana wameokoka, wanaimba vizuri, baadaye wanakutana chobingo. Sema chobingo. Wanakutana chobingo, wanafanya matukio yao huko, alafu akikutana huko, oh Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Na sisi kwa sababu tuko hapo hatuna roho ya kutambua kama hawa ni wazinzi, tuna na waasherati, tunasi tunaitikia oh Bwana unamkuta nabii naye yuko ana celebrate hapo. Jana walikuwa guest sasa. Lakini nani ajuae? Mchungaji haoni rohoni, vijana wachafu, lakini kwa sababu pambio inapigwa kwa sauti za kuvutia, wote tuko Bwana umetamalaki, oh hakuna aliye kama wewe Bwana. Twende sasa, Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Umetamalaki, oh hakuna aliye kama wewe. Anayeimbisha na mwimbaji mwenzake hawaongei, wamenuniana. Kisa kuna msista mgeni, jamaa kamwahi kabla ya huyu, kwa huyu amemnunia huyu, kwa nini umemwahi msista mgeni wakati nakwambia wa kwangu? Yesu ameingia ndani yao? No. Yesu akiingia ndani ya mtu anaondoa shauku zote za tabia za mwilini, anaweka shauku zote za mtu wa rohoni. Umeelewa kweli? Umeelewa kweli?
Brother, umeelewa kweli? Yesu hawezi kuingia ndani yako akakufanya akakuacha ukabaki na tabia zako. No, akiingia anaondoa. Ukifanya kazi ukiwa peke yako, ukisikia kuchoka hivi, unaenda kwa Mangi, Mangi, nipe sports hapo. Si ndio? Nipe sports. Inaitwa sports eh? Si ndio? Nipe sports hapo. Unapewa sports nini mtu mzima? Jua kali. Huna hata aibu, jua kali. Wa. Umeweka namna hii. Hivi ni mapepo eh? Unasikilizia nini? Kwani ukifanya tu hainogi mpaka hii unatafuta nini? Hii nini? Hii unatafuta nini mzee? Hii ya kufanya hii nini? Ni steam eh? Steam unatafuta, si ndio? Steam inatafutwa hapo. Haogopi mchana kweupe na anaona tu ni sawa. Amewasha sigara yake namna hii. Mwingine anaweka huku mnaongea. Yaani unakwambia Kinachonifanya najiuliza, kwa nini anafanya? Yaani kwa nini asifanye tu kwa mbele? Kwani hapati ladha mpaka apinde pinde hivi? Au ndio ile ananuizia? Unaona mimi napigwa na alafu kuna wengine sana nakufanyia kufuru, inatokea huko sasa pwani. Mwanadamu anafuka. Alafu alichonunua kimeandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini hajali. Kwa nini? Light haijaingia, Kristo hajaingia ndani yake. Huyu jamaa ambaye alikuwa anafanya hivi mbele za watu, eti leo ameokoka, Kristo ameingia ndani yake, unampelekea sigara sirini, anaikataa, anakuambia no, haiwezi kuingia ndani yangu. Alikuwa kuna wale masisters wanapanda juu ya meza, anacheza juu ya meza, amepanda huko samaki samaki katika kabisa kama hana mifupa. Yesu akiingia ndani yake, mwambie dada tu samaki samaki kudanga, anakuambia no, hekalu, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hajafungwa kamba. Huyu mtu hajafungwa kamba. Huyu mtu kuna kitu kimeingia huko ndani, kimebadilisha mambo huko ndani, ya kale amepita, amekuwa kiumbe kipya, tabia za zamani zimeondoka. So kama kuna mtu anasema ameokoka, lakini kuna namna uzinzi unamvuta, uongo unamvuta, tabia za mwili zinamvuta, hii sikudanganye, si tu mchanga. Yesu hajakamilika ndani. Yesu akiingia ndani anaondoa hizo kiu. Yesu anaondoa kiu. Mimi leo hii hata unifungie na crate 100 za bia na usinipe chakula wiki, utazikuta hapo hapo, sitafungua hata moja. Sio kwa sababu kiu sina. Kiu ninayo, lakini sio ya bia. Ni ya maji. Si ndio? Hata uniweke katika mazingira magumu kiasi gani, alafu niambie mtumishi, hamna anayekuona hapa, hebu jaribu ufanye kitendo hapa, alafu mbona safi tu. Kabla mtu hajaniona huku ndani, kuna kitu kinaniambia this is not your life. Haya sio maisha yako. Nini kinanifanya inakuwa hivyo? Sema Kristo ndani ya mtu. So kama wewe hakuna kitu ambacho unasema hivi, hiki sifanyi, hiki sio kwa sababu ya malezi ya mama au malezi ya baba, hiki sifanyi kwa sababu Yesu wangu hataki. Kama bado hujafikia hiyo level, wewe huna Yesu. Amen? Wewe huna Yesu. Siku moja mimi na shule zangu nyingi zinatisha tisha, lakini sasa za aibu, sasa nitafanyaje sasa? Ndio hizo hizo sasa. Siku moja kuna dada mmoja mrembo kweli, kipindi nasoma chuo certificate ya ualimu. Dada ambaye tavumilia sasa, hamna namna sasa. Dada ambaye vijana wanampapatikia, unajua maana ya kupapatikia? Unajua mzee maana ya kupapatikia? Vijana wanampapatikia yule dada, mimi sina time, mimi nimeokoka, sina time. Ndio kwanza nimetoka kijijini, kwanza warembo mimi nawaonea wapi? Mimi nimetokea kijijini huko, mimi warembo naona kwenye TV tu kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya. Leo hii naona live namna hii. Na mwangalia mdada anasema Mungu, hivi Mungu mbona wengine? Yaani mimi naamini hata wadada wenyewe wanasema mbona Mungu kama una upendeleo hivi? Kwani Mungu huyu umemfanya hivi? Mbona umemzidishia sana? Si unge balance tu kidogo, mpunguzia hata urefu kidogo basi na mimi. Lakini ndio yuko hapo kioo. Ukisema kioo namaanisha kisu. Dada mkali. Mchungaji anafurahisha eti. Wapo Yaani umekaza, umeokoka, akipita mbele yako.
Unasema baba sina nia mbaya, ila anyway acha tuangalie uumbaji, anyway sina nia mbaya, unaangalia. Lakini kuna mwingine hata mkibishana wala hata utambui. So dada yuko pale, watu wanapatikia na nini, bahati nzuri tunaishi hosteli moja. So mimi ni mtu wa maombi tu, sina ile wala lile. Dada akanifuata siku hiyo akaniambia, wewe kijana, anaita mtumishi, wewe mtumishi, unajifanya umeokoka ila kuna engo sijakubana. Nikikubana utasema. Ndio kuna ile kauli inasema alileta Masanja. Akasema Masanja, usiseme umevuka dhambi ya uzinzi ukiwa Makambako. Usiseme umevuka dhambi ya uasherati ukiwa Makambako, njoo mjini. Si ndio? Sasa Makambako si wale ushawazoea, dada Halima si unamjua? Si ndio? Dada Aisha si unamjua? Njoo mjini sasa ambako hakuna dada Halima, huku kuna Irene. Taja majina ya mjini sasa, ehe. Kerin. Umesikia huko? Baadaye tuulize Kerin ni nani? Taja jina la mjini mzee. Angel, unaona? But sisi kataja la kike anyway. Taja jina. Lightness, majina ya mjini. So, dada ananiambia wewe unaongea unasema umeokoka, hujabanwa kwenye kona. Mimi ni mtu wa mafungo, maombi na nini. So ni mwanaume sawa. Uzuri nauona sawa. Vile wanaume wanapatika na mimi naona fresh. Mimi mtu wa mafungo. Nimemsikia mtu mmoja akimsimulia Mungu kwa ukubwa, anaitwa Uebert Angel. Nimeona miujiza anayoyatenda yamejaa huku ndani, shauku iko huku juu. Namtaka Mungu na nguvu zake. Dada siku hiyo akanivizia. Bafu ili hapa, kuna chumba, kuna chumba. Mimi niko hapa. So alikuwa anaenda kuoga akapita hapa. Akaingia ndani. Wow. Akaambia mawili. Fanya ninachotaka au nipige kelele wanibaka. Mbona mtihani mgumu? Ni mdada mzuri kiasi kwamba ukifanikisha, ukiwaambia washikaji wanakuona wewe ni mwamba. Lakini unaangalia starehe ya dakika 5, unapoteza mahusiano na Mungu. Utapata sifa za wanadamu, lakini ile ukipiga magoti network zinakamata inapotea. Nikamwambia dada, mimi siwezi kufanya chochote, fanya unachokitaka. Dada akasema unaniachia nafasi eh. Mimi moyoni moyoni huku nikaanza kuomba Mungu, naomba unitoe kwenye janga hili. Dada ananichoshangaa ile ananigusa namna hii, sijui amepigwa na shoti gani. Niwaambia, akatoka mbio, anarudi alikotoka anasema moto moto, fire fire. Mimi najikagua mwilini mwangu, mbona sisikii fire? Ila yeye ameisikia hii fire ndani yake. Swali ni hili, hiyo fire ameifilije ndani yake, ndani ya mwili wake wakati mimi siifili? Mzee, hii kuambie, Yesu akiwa ndani yako si lazima wewe ujue, watu watajua, watakuona, wao wanajua huyu si wa kawaida. Mimi hiyo fire sikuisikia, ila yeye alisikia. Na ndio maana hakunifanya chochote. Na ndio maana ukisikia hali fulani nyumbani ya kutisha, ukikemea katika jina la Yesu, unashangaa shwari imerudi. Kama ni bati kugongwa nini, makelele yamepotea. Wewe unajiuliza mbona mimi sijafeel chochote? Ukisema katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa giza huko umewasha moto. Haleluya. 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 So Yesu akiingia ndani ya mtu hawezi kuruhusu maisha yake akabaki yale yale, never. So kama maisha yako yamekuwa ni yale yale na Yesu yuko ndani yako, wewe kumpokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ulimpokea Yesu yule wa Brazil, sio Yesu halisi. Amen. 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 Sasa wokovu sio swala kwenda kanisani. Mimi nimeokoka na sasa kanisa fulani. Wokovu sio swala kwenda kanisa fulani. Wokovu ni swala la ufalme wa Mungu kuhamia ndani ya mwanadamu. Tukisema ufalme wa Mungu inamaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho anaweka makazi ndani ya mtu. Hii ni point ya msingi kwamba wokovu si swala la kidini. Wokovu ni ufalme wa Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu Baba anakuwa ndani yako, Mungu Mwana anakuwa ndani yako, na Mungu Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Tunasemaje? Wokovu sio swala la nasali kanisa gani, naabudu chini ya mchungaji nani. Wokovu maana yake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote kwa pamoja wanakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa serikali ya mbinguni inakuwa ndani ya mtu. Kama ambavyo kuna waziri, kuna rais, waziri, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, mbingu nzima inakuwa ndani yako. Manake una uwezo wa kuona malaika, una uwezo wa kusikia sauti za Zion.
Zikisikika kwenye masikio yako rohoni, mwanadamu wa kawaida hawezi kusikia. Kwa nini? Ufalme wa Mungu unakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo kama ulikuwa unadhani wokovu ni swala la kidini, naomba kuanzia leo ujue wokovu si swala la kidini. Wokovu ni ufalme kamili wa Mungu ndani ya mwanadamu. So Dennis, natembea namna hii, lakini najua Mungu Baba yuko ndani yangu, Mungu Mwana yuko ndani yangu, Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. So najua sihitaji hata kutetemesha mawimbi, yani usikie mtetemeko ndio useme Bwana yuko ndani yake. No, mzee, hapo ulipokaa amini hivi. Maadamu wewe si mtu wa dunia hii ya dhambi, ya uovu, maadamu ni mtu wa Mungu, wewe amini kwamba ufalme wa Mungu kamili upo ndani yako. Amini hivyo. Na ukisikia kuna mtu ana shida, usipige simu kwa nabii. No, nenda wewe. Kwa nini? Ufalme wa Mungu uko ndani ya nani? Ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Mtumishi, acha hofu. Kuna mtu ana hela yako ila hujajua kama ana hela yako na ni mgonjwa. Maana ningemwambia tu, Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo huu ugonjwa unaokutesa ukuache, kesho nakutafuta. Mtumishi wa Mungu, barikiwa sana, umeniombea. Lakini wewe umeamini mpaka nabii aweke mkono. Unachelewa. Unachelewa. Mtumishi, nakwambia ukweli. Sisi tunayo hazina kubwa zaidi ya hazina yoyote ya dunia hii. Mtu yoyote ambaye hana Yesu ndani yake, haijalishi ni profesa, haijalishi ni tajiri, maadamu hana Yesu ndani yake, huyo ni bure. Hata kama anasafiri na ndege za kibiashara, hata kama anaishi kwenye majumba makubwa, kama hana Yesu ndani yake ni bure. Ni swala la muda tu, swala la muda tu. Subiri siku ya roho yake kuondoka, subiri siku ya kifo chake, ndio imeishia hapo. Lakini wewe unaweza ukawa hauna hizo hela, ila ufalme wa Mungu uko ndani yako. Wewe haufi, you are not dying. Wewe unakuwa transformed. Yaani unatoka kwenye umwili na unakuwa katika mtu, katika uroho, unaishi. Yesu anasema nyie hamfi, mnalala, na siku ya mwisho nitawaamsha. Ila mwenzako ambaye hana Yesu akifa, akiamshwa ni kuzimu, hakuna raha ya milele anayoipata. Amen. Ni Yesu imehubiriwa, Yesu ambaye ameambiwa tu atakuinua, atakubariki. No, I have him, yuko ndani yangu. Yeye ni zaidi ya madini, yeye ni zaidi ya fedha, yeye ni zaidi ya ndoa, yeye ni zaidi ya kibarua, yeye ni zaidi ya mshahara. Yesu ni zaidi ya chochote, kwa sababu yeye ana uwezo wa kunipa vyote ambavyo elimu, kazi, biashara haiwezi kunipa. Unaweza ukawa milionea lakini kansa imetafuna mifupa. Unaweza ukawa milionea lakini figo zinakufa. Unaweza ukawa na hela nyingi lakini mzee hausikii sauti za Zion. Lakini kuna mtu hana mamilioni ya hela lakini anaweza kusema Baba, katika jina la Yesu, kwenye ajali niokoe. Ajali inatokea, unasikia wamekufa 7. Kuna mwamba mmoja anatoka bila hata mchubuko. Kwani hamjajua habari za kina Daniel? Ameingia kwenye tundu la nani? Simba. Taongea lugha za Zion sasa. Kwenye tundu la simba, simba mwenye njaa kali hakuweza kumgusa Daniel. Alafu watu wa kawaida wengine ambao Yesu hayuko ndani yao walipomsogelea, kabla hata hajafika, simba ameshawarukia na kuwararua. What kind of life is that? Nina gani ya maisha kiasi hicho? Yaani eti Shadrach, Meshach na Abednego wanapelekwa kwenye tanuru la moto, wanaachwa humo, moto mkali mzee. Alafu katikati ya moto ghafla wanamwona mtu wangapi? Mtu wa nne katikati ya moto. You have to ask yourself, what kind of life is that? What kind of life is that? Ni aina gani ya maisha namna hiyo? Yaani eti watu wameingizwa kwenye moto, wana miili, damu na nyama kama sisi, lakini kwenye tanuru la moto, moto haukuweza kuwaunguza. Do you think is that a joke? Sio utani brother. Yesu ni Yesu. Ni aina gani ya Yesu sisi tunaye ambaye hofu zimejaa ndani yetu? Eti una kamafua tu unakosa usingizi, una kamalaria unakosa usingizi, una kadude tu fulani kwenye mwili wako unakosa usingizi. No! Amua siku moja, sema kuanzia leo Yesu alisema akiingia ndani yangu ya kale yote yamepita. Hivi ninavyoongea nayo kansa, hivi ninavyoongea figo imefeli, hivi ninavyoongea pressure inanitesa, hivi ninavyoongea kuna magonjwa ndani yangu, lakini kuanzia leo natambua uwepo wa Yesu kwenye maisha yangu. Kansa inaondoka, pressure inaondoka, figo inapona. Baada ya hapo anza kutoka, tembea, utaona mkono wa Bwana. Sema amen. Hii sio hadithi brother. Mama aliyekutana na Yesu hakuwekewa mkono, yeye alikutana na Yesu akadhamiria moyoni mwake, Huyu mwamba anasikia habari zake, uwezo alionao ni mkubwa, sihitaji hata kuongea naye. Nikifanikiwa kugusa pindo la vazi lake, damu iliyonitesa kwa miaka 12 imekauka. Mama anajipenyeza namna taratibu, anagusa pindo. Huyu mwamba ana nguvu kiasi gani kwamba hata usipomuita baba, yani eti ukimgusa tu, kwa sababu umedhamiria kitu fulani, muujiza unatendeka. Sasa hii hayuko barabarani kwa chambo, hayuko Msamvu stendi, yuko wapi? Ndani yako, yuko ndani yako, anaishi ndani yako. So ukiwa kwenye taabu yako, naye yumo hapo. Haleluya, haleluya. Aliyewaambia ninyi ni watu wadogo ni nani? Aliyewadanganya nyinyi mnahitaji mtumishi, mtumishi kila kitu ni nani? You don't need a man of God to pray for you. Unahitaji maelekezo tu. Baba, kwenye mkwamo unatokaje? Fungua kifungu hiki kwa sababu ya uchanga ulionao na kuelekeza. Fungua kifungu hiki, kisome, kiamini, kiishi. Kuna mtu mmoja aliniambia, Prophet, una ujasiri sana katika Mungu. Hivi siku ukiumwa hautahitaji maombi kweli? Nikamwambia ugonjwa kabla hujafika taarifa ninayo. Ugonjwa kabla hujafika na taarifa ninayo kwamba kuna ugonjwa unakuja. Never, silali. I don't sleep for sickness. Silali. So niliuona unakuja from afar. Nikasema okay, Baba, katika jina la Yesu siwezi kubali kubaki na hii hali. Nakataa kulazwa, nakataa ugonjwa. Baada ya muda, uende sasa umerudi sehemu yake, sema amen. Antoni, ungejua ukubwa wa Yesu naye, usingetembea kinyonge kinyonge. Eti mimi kwa sababu sina hela nitembee kinyonge? Mimi wenye hela na waita, naambia njooni hapa, Yesu ana maelekezo juu yenu. Unagombea ubunge utapata. Mr. Antoni, you don't need it. Unahitaji masters, unahitaji mwamba tu aingie ndani yako. Ungejua Yesu naye ungejitutumua kwa ujasiri, usingeogopeshwa. Eti angalia kwenye kazi unavyonyenyekea kwa bosi wako. Sio sema kwamba kunyenyekea ni kubaya, ni kuzuri, nyenyekea katika sheria, lakini angalia hofu ulionayo ya kufukuzwa kazi. We, mimi ufalme wa Mungu ndani yangu, unamfukuzaje kazi? Unamfukuzaje kazi? Mimi unamfukuzaje kazi? Nikiondoka na majanga atakayotokea utasema kuna mwamba alikuwepo hapa. So wanakudharau kwa sababu gani? Haujamdhihirisha Yesu uliye naye. Hivyo unajua unaweza ukawa na tochi lakini hujaiwasha, iko mfukoni. Alafu kuna watu mnatembea wote gizani, wote mnapapasa, lakini wewe una nini? Una tochi iko ndani. So kwenye sehemu za kujikwaa unajikwaa, lakini tochi unayo. Kuna siku utasema hivi, nimechoka kwenda kwa kupapasa papasa wakati tochi ninayo. Hebu acha ni faidi tochi nilionayo. Shwa, unaitoa tochi, si ndio? Unamulika namna hii. Utaenda kwa kupapasa papasa tena? Unamulika kwa sababu una nini? Ndivyo ilivyo kwa Yesu wako. Mateso unayopitia leo ni kwa sababu Yesu umemwacha wapi? Mfukoni. Yesu hakai mfukoni. Yesu anakaa wapi? Moyoni. Alafu unamuapply wapi? Kwenye ufahamu wako, kwenye nia yako. Amen. Baba, katika jina la Yesu, huu mwaka 2025 ndio mwaka wangu wa mwisho kuwa na maisha kimaskini. Mwaka 2026 nitakuwa na maisha mapya. Unakuwa ni wimbo wako unaimba. Mwaka ukifika, fursa hizi hapa. Kwa nini? Umeanza kuimba mapema, umeanza kumulika mapema. Wewe mwaka unaingia kwa kushtukizwa. Ni 2025. Amen. Una mpango, una malengo, hujaomba, hujatabiri chochote, unateseka. Lakini kuna mtu anasema, Baba, katika jina la Yesu, huu mwaka unaokuja ni mwaka wa neema. Huu mwaka unaokuja. Imagine mimi mwaka niliutabiri mapema, unaitwa the year of laboring for greater glory ahead. The year of laboring, unajua maana yake? Mwaka wa mateso. Kwani sisi tunateseka hapa katika nchi taifa? Mara leo usikae nyumbani kwangu na kwa mtu wa kushtuka shtuka, watakaje wasije wakanikamata. Na leba, kuna utukufu hapo mbele, utukufu ambao hautahitaji nguvu kubwa kuenjoy na hauko mbali. Muda si mrefu nuru inatuzukia. Sema amen. Wewe hivi unaelewa kweli? Mbona muda unaisha afu sijaongea hata kitu cha maana bado. Tafanyaje sasa? Shakataya ekrana vayakataya zezila. Kuna namna Yesu akiwa huko ndani, brother, kuna sehemu unafika Kiswahili hakitoshi, Kiingereza hakitoshi, unaingia kwenye hilo eneo unasema vando krobais katala jeluza katia la maya gaderia.
Hii usiongee kwa kuficha, acha wajue wewe kuna lugha unayo, dunia hawaielewi. Ni kwenye biashara wasema Reno Selera Bayakatia Janskaba Tarakataya. Baada ya muda washangaa wateja hawa hapa wameletwa na nini? Ulipokuwa unanena kwa lugha ulikuwa unatoa kikwazo chochote kile, wateja wanaona biashara yako namna hii. Wewe ukikwama unaanza kulalamika, biashara ni ngumu, biashara ni ngumu, na una Yesu ndani. Ameamua kutembea gizani, hali ya kuwa tochi yake ameweka wapi? Sema amen. Brother, Yesu ni halisi. Yesu mliohubiriwa nyinyi na wazee sio huyo halisi ambaye mimi nakwambia habari zake. Yesu wa wazee ni kuwa mpole, mwema, mtulivu, usubiri kwenda mbinguni. Yesu ni mtu wa mashows, mavurugu. Yesu ni mtu wa matendo. Yesu ni mtu wa mavitu fulani. Unafanya madudu, watu wanasema hivi, what kind of a man is this? Wewe ni mtu wa namna gani? One time nilienda mjini pale na gari yangu, umeme ukakatika, nikamwambia naweza nikaamuru umeme ukarejea, na mkanifungia tairi nikasafiri. Na nilikuwa nakaa na Matias. Jamaa akawa ni utani, akaniambia ukifanikisha hilo nakupa tairi bure. Nikamwambia mbona hilo jepesi? Kakake na Matias nilikuwa naye. Nikamwambia jamaa mimi namjua. Wakasema afanye hapa. Nikasogelea mita. Sikumbuki neno leo niliongea, lakini niliongea Kizayoni. Nikasema Melira Javantos Keberia Tayakai. Ghafla kwenye nyumba za Sido tu pale, Sido tu pale, umeme ukawaka, tairi ikafungwa, nikapewa ofa tairi bure. Lazima nikiondoka waseme what kind of a man is this? Amen. Muda hautoshi kuelezea shuhuda zangu. The other time nipo kina Matias pale, kuna mbwa ni kilema yuko pale na anaingia anatoka. Naomba dada mmoja anaitwa Karen akanidhihaki. Akasema naomba omba tu kila siku hapa hatuoni mafanikio yoyote. Mbwa huyo hapa kilema muombe. Nikasema ha, unanipa platform ya kuonyesha Mungu wangu ni nani. Nikamsogelea mbwa nikamkamata. Mbwa kina Matias kina Lawrence pale. Nikasema baba, najua huyu mbwa hana faida kwenye ufalme wako, lakini kwa ajili ya hao watu kuamini, Bwana, tegemeze miguu yake aweze kutembea, ondoa ulema ndani yake katika jina la Yesu. Mchana kweupe watu wanaona, nimedhihakiwa watu wakiwa wameona. Nikaomba nikamaliza, nikarudi ndani. Baba, usiniaibishe, usifanye kwa ajili yangu, mimi nakuamini hata usipofanya, lakini kwa ajili ya watu hawa, Bwana, huyu mbwa atembee. Nikalala. Asubuhi yule aliyenikejeli akaita Albino. Albino ndio jina lake, anaita Albino. Albino, we mchawi. Alivyoona Albino haitoshi, akanipa jina linalofanania na kitendo. We mchawi, mbwa wako anatembea huku nje. Nikatoka, nikamwona mbwa anatembea. Nikasema baba, asante kwa kuwa umeniheshimisha. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Kama Yesu wako ni mpole na mtulivu ndani yako, huyo siye Yesu. Ni anatakiwa afanye mavitu ndani yako. Sema amen. Sema amen. Lazima una shuhuda za kwako peke yako, uelezee watu kuwa Yesu wako. Naambia kuna siku nalikuwa sina hili wala lile, ghafla nikasikia sauti ikiniambia toka hapa. Nikiwa njiani natembea, nikakutana na mtu akanipa muujiza wangu. Huyo ndiye Yesu ambaye tunamhubiria. Unasikia mtu anakuambia anaumwa, usisite kumwambia ninaye Yesu ambaye anaweza akaweka uzima ndani yako. Akikwambia niko tayari, unasema Baba, katika jina la Yesu, usifanye kwa ajili yangu, mimi nakujua, fanya kwa ajili yake, ajue Mungu anafanya katika jina la Yesu. Afu usiombe sana. Ishara ya kuombea mgonjwa sana ni upungufu wa nini? Malizia basi. Wa imani. Unaombaje sana mzee Antoni? So Baba, Yesu, hizo tunapiga tukiwa wenyewe. Peke yako kuliko unajijenga. Mbele za watu lazima uwe na show off fulani hivi, uwe na kiburi cha kiyesu Yesu, yani cha kujigamba na Yesu wako. Usiombe sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa umenisikia. Uzima unaingia ndani ya huyo mtu katika jina la Yesu. Ugonjwa unaondoka, afya inaingia. Amen. Usiulizie unaendeleaje, utakatishwa tamaa. Mwache, kimbia nyumbani kwako. Ukifika piga magoti, Baba, katika jina la Yesu, nimemwambia yule mtu kule, lakini imani yangu na mashaka nayo, ila najua Mungu anaweza kufanya. Naomba ufanye Bwana, si kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtu yule. Afa Mungu unaweza kafanya katika jina la Yesu. Bwana, naomba umponye. Hata kama una mpango kumchukua kesho, mpe maisha kidogo, ashuhudie ukuu wako katika jina la Yesu. Kesho asubuhi piga simu, utasikia mtumishi, Bwana ametenda. Ya jana si kama ya leo. Ukikata simu sema yeah, power. Ai! Sema amen. Brother, kama Yesu wako ni mtulivu, mpole, huyo sio Yesu anayemjua mimi. Mimi Yesu anayemjua mimi ni yule ambaye akifika kwenye bahari afu chombo hakipo, hasemi hivi nalala nisubirie chombo cha kesho. No, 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 no. Anasema I have another life, so I can switch any time. From now on, let me switch to another life. Wa, wa, wa. Mwamba yuko juu ya maji namna hii, mnamtazama, mnasema what kind of a man is this? Ai!
Nyinyi mna Yesu yupi ndugu zangu nyie? Brother, Yesu gani ule naye wewe? Unaelewa teacher? Brother unaelewa? Ai! Nani leo adanganya kwamba eti mpaka ufunge 40 70? Tulia. Kuna wamba walifunga siku 700. Siku 700 hapo Mungu akamwambia sijatambua maombi yenu. Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanafunga ili wapate upako. Hatufungi tupate upako. Upako tunao tayari. Kwa sababu upako ni nani? Yesu ndani yetu. Au kwa lugha nyepesi na rahisi ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye mtendaji ndani yetu. Hivyo unaweza ukafunga ili Roho Mtakatifu aje? No, Roho Mtakatifu tayari yuko ndani. Ila kwa tunafunga, tunaadabisha nini? Mili. Niko kwenye 40 kavu ili Yesu anitembelee. Niko kwenye 30 kavu ili Yesu anitembelee. No, Yesu alishakutembelea. Ila mwili unakuzuia. So unaonyima mwili chakula ili uwe mtulivu. Kuna watu wakila wakishiba tu, starehe ziko wapi? Uzinzi uko wapi? Uasherati uko wapi? Ndio tabia zao. So njia pekee ya kupona hapo lazima afunge. Wewe kuna mtu anawaka tamaa na ana njaa? Never. Wewe mzee ujala siku tatu hiyo tamaa unawaka. Hata uletee mrembo huyo hapo anasema tubarikiwa. Barikiwa. Umeshanyong'onyeshwa. So unapokuwa unatesa mwili vile, mwili unateseka. Sio kwamba ndio kiroho kinaonekana, ndio unaozuia ya rohoni yasitendeke. So mwili ukiteseka, kiroho ndio kinaonekana, hakikui, kiko vile vile. Biblia inasema upako mliopokea awali ndio ule ule, hauongezeki wala upungui, ndio ule ule. Hakuna Roho Mtakatifu mdogo, hakuna Roho Mtakatifu mdogo na Roho Mtakatifu mkubwa. Roho Mtakatifu ni yule yule, kiwango ni kile kile. Ni sawa na ubongo wako. Mwanadamu mtu mzima ana kilo 1.4 ya ubongo. Kila mtu mzima uzito wa ubongo wake. Yaani hapa kichwani hapa umebeba kilo 1.4 ya ubongo. Yule anashangaa, ndio hata kama usikii uzito. Usikii uzito kwa sababu mishipa haya yameunganishwa kwenye mwili na umebeba kwa pamoja. Lakini ubongo ukichotwa peke yake, ukipima kwenye mizani utasoma 1.4. Wengine 1, kuna watu wenye mavichwa makubwa wale. Na ukubwa wa kichwa sio ukubwa wa ubongo. Wana wengine na 1.5. Lakini ubongo huo huo ndio mwenzako amegundua maumeme, ubongo huo huo ndio amegundua mavitu makubwa. Wewe ubongo huo huo mpaka leo 10,000 kwa wiki. Nikipe? Simalizie, nikipe? Ubongo huo ambao mwenzako amegundua mamaiki, mas SGR. Tumepewa ubongo sawa 1.4, 1.5, ubongo sawa. Ukibisha kuna watu wataalamu wa Google, mka Google uzito ubongo ni ngapi? Atakwambia 1.4, 1.5 kg, kilo. Wakati ubongo ni mmoja, kuna mtu amegundua SGR, kuna mtu amegundua simu, kuna mtu amegundua ndege. Si ndio? Alafu kuna mimi na wewe. 50,000 ni muujiza. Shida ni Mungu, shida ni sisi. Shida ni sisi. Lakini wewe mtu wa Zion umepewa advantage, umeongezewa Mungu ndani yako ambaye yeye anaweza kuelekeza ile ilipo. Dennis niko hapa, mimi sinaambia kila siku, mimi sina mdhamini. Hamna kujitokeza sema hivi kila mwezi ninahakikisha namtumia mzee milioni 2. Hakuna kila mwezi. Na akifanya anafanya kwa sababu ametaka, sio kwa sababu nimeomba. Lakini hamna siku nitaishiwa kwenye maisha yangu. Kwa sababu gani? Mgodi nilionao unatema every day. Mgodi nilionao unatema every day, kila siku. Mimi sinahubiri hapa, baadaye miamala itakuwa imeingia tu hapo. Kwa nini? Baba yangu wa mbinguni amesema, waangalie ndege wa angani, hawalimi wala hawakusanyi ghalani, lakini baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Alafu akasema angalieni majani ya kondeni, si ndio? Majani ya kondeni leo ustawi, kesho fanyeje? Hunyauka. Hapo akasema kama Mungu wa mbinguni anaweza kafanyia vitu vya namna hiyo, si ninyi si zaidi? Ninyi si zaidi? Yaani wewe mbele za Mungu wewe ni mwanae. Kuna kitu nataka nikufundishe hapa, lakini nikufundisha naona kama siku imeshaisha. Ibidi nikipeleke mbele kidogo. Lakini nataka nikwambie jambo hili uelewe. Mungu ana sikufundishe saa hizi sasa. Nikupa hapo unaweza ukapiga yowe ghafla. Tulia hapo. Anyway, nini kinatokea Yesu akiingia ndani ya mtu? Twende kwenye point sasa. Hiyo yote ilikuwa ni introduction hii ya mwanzo. Twende kwenye somo sasa. Ishara kama Yesu uko ndani yako. Uravelia. Gelazo zela fanklati la shakaya. Zove la bradi alkadis kataya. Oh, Mungu asaidie watoto wako waweze kuelewa kwa ukuu huu. Yesu akiingia ndani ya mtu, Yesu akiingia ndani ya mtu anazaa au kinazaliwa kitu.
Kipya. Andika kuzaliwa kwa kitu kipya ndani ya mtu. Yesu akiingia ndani ya mtu anazaa kitu kipya. Yesu akiingia ndani ya mtu anazaa kitu kipya. Hauhitaji makelele huko nje uambiwe we ni mpya. Jamani Mary ulikuwa mweusi, umekuwa mweupe. Yesu ameingia. Yesu akiingia ndani yako tu kuna kitu kipya kimeshazaliwa tayari. Something new has been born. Kitu kipya mzee. Ni Wakorintho wa pili 5:17 inaeleza hilo neno. Yesu akiwa ndani ya mtu, akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa mpya, na mambo yale ya zamani na yenyewe yanakuwa ni mapya. So Yesu akiingia ndani yako baba, cha kwanza anafanyaje? Anazaa kitu kipya. Kitu kipya ni kipi? Ndio wewe ambaye shauku ya dhambi haikutawali. Mimi nakwambia ukweli jamani, mimi na wadogo zangu hapa kuna vitu vingine na wewe una mke wako na yeye na wadogo zake hapa. Kuna vitu vingine vya kuongea vya aibu, lakini anyway tunatoka darasani. Hakuna mwanamume yeyote duniani ambaye hatamani mke mzuri au hatamani mwanamke mzuri. Kila mtu anatamani. Kila mtu. Hata mimi unavyoniona hapa hivi, nikiona mrembo nasema wow, Mungu ni mwema, Mungu kaumba, I wish. Lakini ilikuwa ni kabla Yesu hajaingia ndani yangu. Leo hii hata aje nani, hata akae uchi mbele yangu, sina hata hali ya kutamani. Kwa sababu gani? Huku ndani kuna kitu kipya kimezaliwa ambacho kimeondoa shauku. So ukisikia mtu anasema hivi, mtumishi, mimi nimeokoka naanguka kwenye uzinzi, asikudanganye. Huyo hajaokoka brother. Nani alikuambia Petro baada ya Yesu alianguka duniani, alirudi duniani? Hajawahi kurudi duniani kwenye dhambi. Uliwahi kusikia? Petro alipokutana na Yesu, ulisikia alirudi tena duniani kwenye dhambi? Hapana. So kwa nini leo hii wewe umepokea Kristo Yesu, yameingia ndani yako halisi, alafu bado unasema hivi, bado nimeanguka kwenye uzinzi, nimeanguka kwenye uasherati. Okay, kuna mara moja mara mbili bahati mbaya, lakini ile ya kuvutwa kabisa, unatongoza kabisa, alafu sema ni bahati mbaya. No, Yesu hajaingia. Kwa sababu dalili ya kwanza ya Yesu kuonekana ndani ya mtu ni pale anapoondoa tabia za ubinadamu wa kawaida. Umwili, hasira, uongo, uzinzi, tamaa zote anaondoa, anaweka kiu ya neno la Mungu. Zamani ulikuwa na kiu ya uzinzi, sasa hivi imeondoka, ni kiu ya maombi ndani yako. Ulikuwa na kiu ya pombe, sasa hivi imeondoka, imekuwa ni kiu ya kufunga ndani yako. Ulikuwa na kiu ya sigara, sasa hivi imeondoka, imekuwa ni kiu ya kuhubiri ndani yako. Ulikuwa mtu wa kusimulia hadithi za uongo, leo unasikia kushuhudia injili peke yake. Kiu zinaondoka, uungu unaingia ndani ya mtu. Sio kama unaelewa vizuri? Sio kama unaelewa vizuri? So ishara ya kwanza Yesu ameingia ndani ya mtu, ni nini kinatokea? Kitu kipya kinazaliwa ndani ya mtu. Kitu gani kinazaliwa? Kitu kipya. Mtu ambaye haendeshwi na tamaa za dunia hii. Say, I'm not driving by earthly things like magari, majumba, mapesa. Ni muhimu kuwa navyo. Ni muhimu kuwa navyo, lakini sio lazima eti viniendeshe. Lakini unakuta sina raha. Kwa nini? Sina hela. No. Cha kuhakikisha Yesu yuko ndani yangu. Si mnamjua Ayubu? Vyote si vilisha. Ulisikia mwamba akimwacha Mungu? Au the father of nalikuja uchi duniani na nitaondoka uchi duniani. Unadhani Yesu ndio alileta? Unadhani Ibrahimu ndio alileta? Nani alileta hiyo sentence? Ayubu. Jamaa alichapwa kofi moja kwenye maisha yake, mali zote zikaondoka, watoto wakaondoka, kabaki peke yake. Mke aliyesalia naye akamwambia, je, mkufuru Mungu ufe, si ndio? Maana yake kabaki peke yake. Mwamba anasemaje? Nalikuja uchi duniani na nitaondoka uchi duniani. Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakumkufuru Mungu, hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Maana yake mali kwake haikuwa issue, majumba kwake haikuwa issue, watoto haikuwa issue. Kuna mtu leo hii eti akifukuzwa kazi tu na Yesu anamwacha. Kuna watu eti alikuwa mtu mzuri kanisani, eti baada tu kupita majaribu, sasa hivi unamkuta yuko baa anakunywa pombe. Ukimuuliza kwambia wewe acha tu, wewe acha tu, maisha yamenipiga. Wewe hujawahi kuokoka wewe. Yesu ni zaidi ya pombe, Yesu ni zaidi ya hela. Ukiwa naye peke yake tu ana uwezo wa kukupa furaha. Ndio maana amesema amani niwapayo mimi si kama ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu ni ya magari, amani ya ulimwengu ni ya majumba, amani ya ulimwengu ni ya mke mwema, ndoa. Lakini amani anayotoa Yesu ni uhakika wa uzima milele ndani ya mtu. So unatembea namna hii, huna hela sawa, lakini unajua ni kifo hapa sahihi, si ardhini, natokea kwenye lango la Zion. Ghafla waliona kwenye korido za Zion na pishana kina Musa kule. Huyo ndio raha ya mtu aliyeokoka. Amen. Ukisikia mtu anajivunia magari, anajivunia majumba, a real Christian will never boast for houses he has or cars he has. Mkristo halisi hutamsikia milele akizungumzia nyumba, anaendesha nyumba na gani, gari na gani. Hawezi milele.
Mkristo halisi anakuambia matendo ya Mungu kwenye maisha yake ambayo hayahusiani na mambo ya fedha. Ulimsikia Paulo anajivunia hela? Ulimsikia Petro anajivunia hela? Paulo anajivunia Mungu aliye naye. Petro anajivunia uwepo wa Mungu alionao. Jiulize Musa pamoja na miujiza aliyoyafanya, Musa anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja na sisi usifanyeje? Usitutoe hapa. Uso wako usipokwenda pamoja na sisi. Manake unaweza kuniambia nenda nitakutazama. Nataka uso wako uende pamoja na mimi. Huyu Moses amejifunza nini kuhusu uso wa Mungu? Tukizungumzia uso wa Mungu tunazungumzia uwepo wa Mungu. Amejifunza nini kuhusu uwepo wa Mungu? Kiasi kwamba anamwambia kama uso wako hautaenda pamoja na mimi, mimi na mimi siendi. Maana yake kwa kinyumba haikuwa issue, magari haikuwa issue, issue ilikuwa ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Hallelujah. Hallelujah. Brothers and sisters, huyu ndiye Yesu nimhubiria kwenu. The one who can change people's life. He can transform your life. Anaweza kubadilisha maisha yako yakawa na maisha tofauti na hayo unayojua wewe. Kuna mimi Dennis unayeniona hapa, alafu kuna mimi wa rohoni. Mimi unayeniona hapa naweza nikaona risasi nikaikimbia, lakini wa ndani anajua hata baada ya risasi nao maisha mengine ya milele. Si ndio? Ndio maana Mungu akasemaje? Msiogope anayeua mwili, mwili sio issue. Ogopeni anayeua roho. Na bahati nzuri Mungu hajampa mamlaka mtu yoyote duniani kuua roho ya mtu. Ni Mungu pekee ndiye amebaki nayo. So hata kama akiwa mwili bado nao roho itakufanya uishi milele pamoja na Kristo siku moja. Sema amen. Ishara ya kwanza kwamba Yesu yuko ndani ya mtu ni nini kinatokea?